Hususan tukiangazia mkutano uliofanyika wiki iliyopita kati ya waziri wa masuala ya nchi za kigeni humu nchini Alfred Mutua na viongozi wakuu wa serikali ya Saudi Arabia. Miongoni mwa yale ambayo walikuwa wanazungumziwa ni mateso ambayo Wakenya wengi wanaendelea kushuhudia ama kupitia kule nchini Saudi Arabia na mataifa mengine ya Uarabuni, lakini hususan walikuwa wanaangazia sana mateso ambayo Wakenya wanaosafiri kufanya kazi haswa ya nyumba ama kazi zingine za vibarua wanapitia, kwa sababu baadhi wamepoteza hadi maisha yao ama kurejea humu nchini wakiwa wamedhoofika kiafya. Mtazamaji, kwenye studio ninao wageni watatu. Mmoja ni Moses Adala, yeye ni wakala. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Haya, kunaye binti Grace Muthoni, yeye alisafiri hadi nchini Saudi Arabia, umehudumu pale kwa miaka kadhaa, utatupa kisa chako. Na pia tunaye Johanna Owuor ambaye pia alisafiri, umesafiri mataifa kadhaa Uarabuni na pia ulikuwa pale Saudi Arabia. Utatupa kisa hata cha mataifa hayo tofauti ambayo umezuru. Karibuni nyote kwenye studio zetu.
Asante.
Mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na bila kupoteza muda tunaanza mjadala. Nina uhakika kwamba nyote muna maelezo, iwapo sijui kama ni mengi ama ni machache, lakini kwako Moses najua una maelezo mengi kama wakala kuhusiana na kile kikao ama ule mkutano ambao ulifanyika wiki iliyopita kati ya waziri wa masuala ya nchi za kigeni Alfred Mutua na baadhi ya viongozi wakuu wa Saudi Arabia, na lengo kuu ni kutokana na visa ambavyo vimekuwa vikiripotiwa. Ni visa ambavyo si za kuridhisha, ni visa ambapo baadhi ya Wakenya wamesafiri hadi mataifa yale wakitafuta ajira, jinsi ya kuboresha uchumi wao na kuboresha maisha yao, lakini wanapata kwamba hali ni tofauti. Kabla hata sijakuja kwako wewe kama wakala, tuanzie na binti Muthoni, ulisafiri kwenda Saudi Arabia lini?
2017, 2018 I was in Saudi.
Miaka ulikuwa kule miaka 4.
Miaka 2.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Hiyo ya nyumba. So ukianza kwanza venye umeenda ni mara yako ya kwanza, inakuanga uko na wasiwasi kidogo, kwa sababu hujui yule unaenda wapi, anakaa aje. But the moment nilifika, mi nilienda vizuri, nikafika vizuri. So pale ukifika, unajua sasa wale hamjuani na wao, so ina take like mjuane kwanza, ajue wewe unakaa aje na huyu madam boss na yeye, at least mjuane.
Lugha yenyewe mnazungumza nini? Mnazungumza Kiingereza?
Huko ni Arabic, lakini sasa haujui anything.
Sasa we mwenyewe umetoka hapa Kenya, Kiarabu hujui. Sasa mnawasiliana kutumia ishara masomo?
Hapana. Sasa wale most of them wanatakanga ukiongea tu kidogo English, hata kama ni broken, at least mna understand. Kidogo kidogo unaenda ukijifundisha Arabic kidogo, juu lazima ujue like kikombe huwezi shinda ati kikombe haujui. So unaenda tu ukisoma polepole, unaenda ukijua.
Ulipofika sasa pale kazi ukaanza, ilikuwaje?
Mi wacha niseme venye nilienda pale, ukienda kuna nyumba kubwa na kuna nyumba maybe sio kubwa sana. So unaweza enda kama kazi yako tu ni cleaner. Unaweza enda wapi uambiwe kazi yako ni kazi ya watoto. Unaweza ambiwa wewe kazi yako ni ya kupika. So ukienda pale sasa kama hujui kupika, obvious ukienda mara kwanza huwezi kuwa unajua kupika chakula zao. So madamu anakwambianga wewe kazi yako juu hujui kupika, kazi yako ni ya watoto ama na usafi. At least ukijua hivyo, wewe kazi umepewa, wewe fanya hiyo kazi na hamtaulizana anything. So mi nikaendelea hivyo nikafanya, tukakuwa wazuri.
So wewe ulikuwa mpishi ama ulikuwa unachunga watoto ama?
Mimi nilikuwa kazi sasa ni cleaning na watoto, although hakukuwa na watoto wadogo. Na nilikuwa tu sawa, sikuwa na any complaint. Nilikuwa tu sawa kabisa.
Kwa hiyo miaka 4 ulifanya kazi kwa mwajiri mmoja?
Yes. Unakuja vacation then unarudi same house.
Na wakati sasa uko pale kwa hiyo nyumba, umetueleza kwamba ni nyumba ambayo ni nyumba kubwa. Mlikuwa wafanyikazi kama wangapi?
Okay, yangu haikuwa kubwa, but sasa kama familia ni kubwa mnapata like mko na huyo mpishi, kuna wa watoto, lakini mimi ile nyumba nilikuwa haikuwa kubwa. So tulikuwa tu mimi na kuna mtu wa kupika. Although most of the time wana prefer kununua chakula za nje, unaona? Kama ni weekends, Friday mnaenda kwa mall, maybe mnaenda kwa kina madam juu kwao ni huko. So most of the weekend mnaenda kwa kina, kama ni madam boss kwao ni karibu, hiyo weekend nyingine mnaenda kwa kina mzee hivyo. So mnaenda tu hivyo mkichange. Hii weekend mkienda huku, alafu hivyo ndio unaenda mkijuana na watu wengine, unapata kuna Mkenya mwingine huko, unaona?
So at least una feel uko nyumbani. Hauna ile juu unajua sasa msichana kazi ukienda pale hauwezi enda ati uendange mall au ndio uko tu pale. Unless sasa muende kwa mall na boss urudi pale. So hakuna ati unaweza enda hapo uambiwe ati uko off uende sijui wapi. Uko tu pale.
Kwa hivyo hali ni tofauti na jinsi ilivyo hapa. Wakati siku yako ya kupumzika unatoka kwa boma unaenda peke yako, unaenda mahali ambapo unataka.
Ah ah.
Huko hali ni tofauti.
Huko hali ni tofauti.
Utatupa mengi zaidi kuhusiana na hilo.
Okay.
Wewe Johana, ulikuwa pia Saudi Arabia, ulikuwa unafanya kazi gani?
Yes. Yes. Mimi nimekuwa nikifanya kama driver. Yeah, nimekuwa nikidrop watoto, saa zingine nawapeleka shuleni, nishawapeleka shuleni, mimi narudi kwa nyumba.
Na ulikuwa kule kwa miaka mingapi?
Nimekaa huko 2015 na 2017, ya miaka 2. Yeah.
Ulifanya kwa mwajiri mmoja?
Yeah, nimefanya the same same mwajiri moja, sijaibadilisha. Yeah.
Haya, nyinyi wawili kulingana na jinsi ambavyo mnaelezea ni kama maisha yalikuwa mazuri ama maisha yalikuwa yenye changamoto. Tuanzie na wewe Johana.
Kwangu ningesema hivi, maisha yalikuwa mazuri. Siwezi sema ni mabaya kwa sababu hata jinsi unavyoona maisha yalikuwa mazuri kwangu.
Ulirudi hapa nchini lini?
Nimekuja, tulikuwa tunakuja vacation. Najua kule unakaa unakuja vacation na paid leave, ticket zote unakuja nao kama zimeshalipwa. So pengine
Kwa hivyo mwajiri ndiye anakulipia hata nauli ya kuja hapa,
ya kampuni inalipa, huyo mwenye amekuajiri anakulipia.
si wakala ambaye alikutoa hapa, ni yule ambaye amekuajiri kule.
Ah, hapana, ni yule ambaye amekuajiri kule.
Yule ambaye amekuajiri kule Saudi Arabia.
Ya, ndiye anakulipia. Ya.
Na wewe ni Grace.
Great. Same. Ukimaliza contract inakuanga first 2 years.
Ya.
Ukimaliza 2 years na uko same place yenye ulienda, au ndio wanakulipianga tiketi ya kukuja, na kama unataka kurudi unalipiwa two way. Unakuja unamaliza kama ni 2 months ama 1 month.
Kwa hivyo ukienda pale kuna ule mkataba ambao umekubaliana kwamba huwezi kuja nyumbani kabla ya miaka 2.
Exactly.
Na iwapo utapata jambo la dharura.
Yes. Sasa hapo mnaweza elewana na boss. Kuna wengine wanakubali but unaambiwa ujilipie ticket. Kama utajilipia ticket is okay.
Kwa hivyo maisha yalikuwa mazuri kwako.
Sana.
Mi nilikuwa tu sawa.
Na mbona kuna visa vingi vya wale ambao wakirejea wanatueleza kwamba nilikuwa pale mwezi mmoja, nilikuwa pale. Inakuwaje kwamba nyinyi mnasema kwamba mlifanya kazi hiyo miaka kwa kila mmoja kwa mwajiri mmoja bila kuhamahama? Mbona wengine wanahamahama? Kwa sababu mlikuwa mnatangamana nao, mbona walikuwa wanahamahama?
Sasa ukienda pale kama hiyo tumeenda kwa kina tuseme Madam Boss, uende upate maybe hata maybe si Mkenya, Mfilipino, juu countries ni watu wengi sana wako huko. So unasikia, "Hey, madam wako ako aje?" Sasa wewe unamwambia, "Hey, madam wangu ni mzuri." Kama ni tunaenda kwa mall, hata wengine wanakununulianga hata nguo na si salary ati atakukata. Hey, na yeye anakwambia, "Hey, wako ni mzuri." Hey, wengine ni wabaya. Yaani hivyo. So watu hawafanani pale. Unaweza enda upate familia mzuri, watakupokea tu kama you are one of them. Uende upate wengine sio hivyo. Sasa ndio unaona ukiambia mtu ati kule ni kubaya na wewe unajua ni kuzuri, ndio na watu wanashindwa, "Hey, na mbona huyu anasema alikuwa kuzuri na mimi huku ni kuteswa tu nateswa." So watu sio same. Mimi hiyo ndio naweza sema challenge. Kama tu huku Kenya penye unaweza mfanyi kazi anakuja anakaa kwa hii nyumba one week anaenda, unaona mwingine. Sasa nani ako na shida? Ni huyu mwenye kuandikana ama ni huyu mwenye amekuja kufanya kazi? So mabosi wengi kuna wazuri na kuna wenye maybe hamuelewani, wako hivyo.
Na pia kuna swali moja ambalo hata wengi wamekuwa wakijiuliza, mbona hivi visa vya wale ambao wamepitia magumu karibu 95% ni mabinti, ni akina dada ambao wamepitia magumu, wameteswa, wamerejea wakiwa wamepitia hali ngumu. Mbona ni akina dada?
Sasa mimi naweza sema ni wakina dada kwa sababu sio, si unaona kama huyu driver yeye anaenda enda huko nje. Sasa wewe msichana uko tu pale, kila kitu unaletewa pale. Huwezi enda wapi ati uende enda kwa duka urudi. Hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unajua. Sasa hata kama kuna stress, unaona ukiona stress uende mahali at least muongee na mtu, stress inaisha. Sasa ukiwa tu pale you are alone. Alafu unaenda mahali pengine unanyang'anywa simu, hakuna mtu unaweza ambia unapitia shida. Sasa unakuwa mpaka mentally hauko sawa. Lakini at least wale wanaume unaona sasa hao wako nje, hawako ndani ya nyumba. That is the most mimi naweza sema hiyo ndio shida ya wasichana. Hiyo ndio shida kubwa, kwa sababu wewe uko pale, kuenda ni mtoke na madamu, muende kwenye mnaenda urudi, hauna off ati uende ati sijui wapi urudi, no,
Kwa hivyo hata ukuwa na jambo, iwapo unataka kununua kitu lazima muandamane, hautaenda peke yako ama utumane.
lazima muandamane, hauwezi. Sasa wanatumiaga driver. Sasa kama huyu unaambiwa ati unataka nini, Patia driver akuenda kununulie. Lakini na kwanza huyo driver kama sasa mko same country, hamtaki sana mkue like mnaongea sana kwa sababu anaenda nje. Unaona anaweza fikiria ati huyo anaenda nje, anaweza kutafutia kazi huko nje. So maybe unapata kama kule ni Mpakistan, hiyo ni sawa. Lakini kama ni same country ati tupate Mkenya ako pale, hawataki. Kwa sababu ndio hawataki muongee hata kidogo, hamuonani.
Hawataki.
Hamuonani hata kidogo. So mimi ndio nasema challenge ya wasichana. Juko pale hakuna mahali unaenda. Upate kwingine umenyang'anywa simu. So you are just there alone.
Aya, kabla hujatueleza mbona hata wanachukuliwa simu zao, amesema kwamba kwa sababu nyinyi mlikuwa angalau na fursa ya kutoka nje ya boma, munaenda mahali tofauti tofauti, na iwapo hata labda ulikuwa na mawazo ukiendesha gari lako, labda kuna kitu ambacho utakiona kikufurahisha kule na hayo mawazo kidogo ya kuondokee. Je, ni nini, mbona wanawake ndio ambao wanapitia magumu sana kule?
Kitu ya kwanza ningesema hivi, sisi kama wanaume, nataka unisikize vizuri. Sisi kama wanaume tukitoka hapa Kenya tunaenda Saudi Arabia, tunaenda whichever country tunaenda, tunajua ni nini imetutoa hapa Kenya na ni nini tunaenda kufanya kule. And that's why unaona most of wanaume ikifika upande wa kazi wanavumilia mambo mengi sana, si ati maneno ya kuteswa, hapana. You find somebody like me, I'm married. Nikitoka hapa nimeacha familia hapa, nikienda pale ni kazi ndio imenipeleka, naenda kutafutia watoto wangu wasome, waende vizuri, bibi avae vizuri.
Unajua umeenda kuwatafutia watoto na mke wako.
So nikitoka hapa sistahili kucheza na kazi. That's why unaona wandugu wengi wao hawapitii maneno mazito kama wadada, manake tunajua ni nini imetutoa hapa Kenya na ni nini inatupeleka pale. Yeah. Sasa hiyo ndio maana unaona sasa wandugu wengi wao hawapatikani kwa hii maneno ya wadada hapa na hapa manake. Alafu kitu ingine pia ya pili, the law in Saudi Arabia is very strict. Unaona, ukienda pale lazima ucomply with the rules and regulation ambazo ziko pale, si kama hapa Kenya. Pale wanafuata sheria kama kitu ingine, hawana ubaguzi, hawana shortcut. Unapata pengine mimi nimeenda pale, siruhusiwi kulala na msichana yoyote pale unless is my wife. Do you get my point? Yeah. Unless huyu ni bibi yangu. Na sasa mimi nikienda pale utalala na msichana mwingine na uko na bibi Kenya, hiyo sasa si umejiletea shida, na ukipatikana utashikwa na utawekwa ndani ya seli. That's why unaona sisi kama wandugu we rather tuvumilie, tuvumilie kabisa, ili tutafutie familia zetu ile ambayo imetupeleka pale.
Sasa kuna kitu ambacho umeweza kukitaja na ningetaka pia ukifafanua, na hata binti ningetaka pia changie, na pia Moses nitataka pia achangie yeye kama wakala.
Yeah.
Umesema kwamba wakati unapopanda ndege pale JKIA unakumbuka kwamba nimemwacha mke wangu na watoto.
Yeah. Yeah. Na watoto.
Wewe kulingana na yale ambayo ulishuhudia, kwani mabinti wakienda kule wanasahau walichokiacha nyumbani?
Yeah. Okay, unajua pia sitaki kurudi kwa Biblia pia sana.
Weka mambo wazi.
Nitaweka mambo wazi. To be frank, wacha niweke mambo wazi.
Yes.
Unajua mabinti ni watu wenye kudanganya ni njia rahisi sana. For example, mimi niko na msichana mfanyikazi, si ndio? Nikimtoa kule Western, nimemtoa Uganda, nimlete hapa Kenya, apate Mkenya mwenzake ama Mganda mwenzake, hapo ndo atapeana manamba, wa exchange manamba, akwambia wacha hii, kuja huku nipatie kazi mzuri. Unaona? So hapo sasa wanakorogana sasa.
Wanakorogana akili.
Wanakorogana kilugha, huyu boss anakutesa, wacha hii. Haya yote inatendeka hapa hata hapa Kenya, si Uarabuni peke yake, ndio wanapeleka kule.
Ndio wanapeleka kule.
Sasa wakifika kule mambo inakuwa mazito, wanarabia watu wengine pia shida.
Kwa hivyo wakulaumiwa sana ni huyu ambaye amepitia haya masaibu, kwa sababu huenda ni yeye alijiletea yale.
Huyo ndo exactly, huyo ndo kulaumiwa huyo.
Moses, naona unataka kuzungumza, lakini kabla nifike kwako, Grace, jitetee sasa. Mkifika pale mna baadhi ya tabia, kwa sababu hata mimi ni mzazi, nina watoto na ninaye kabla watoto wangu wafika mahali walipo, nimekuwa na orodha ndefu ya wasichana na yale ambayo kwa kweli tunashuhudia mengine ni mazito. Hii tabia ndiyo ambayo mnapeleka kule, na ukumbuke kwamba yule Najua labda Mkenya mwenzako atakuhurumia na kile ambacho labda atakufanyia kikubwa ni kukuambia chukua virago vyako uende. Wewe utapanda tu matatu ama uingie basi urudi kwenye nyumbani. Kule ni safari ambayo inahitaji utaratibu, nauli, stakabadhi, nini nini nini.
Ndio hivyo.
Mengi mnajitakia.
Wengi tunajitakia.
Fafanua.
So mimi naweza
Kwa sababu amesema kwamba yeye wanapotoka hapa wanaume anakumbuka kwamba nimeacha mke na watoto, nimeenda kuwatafutia. Nyinyi wengi wenyu pia mmeacha watoto, baadhi pia wametoka katika labda walitalakiana na mume, mambo kama hayo yanafanyika, na kwa kweli yanafanyika. Mnasahau.
hata mimi naweza sema same case to ladies. Kwa sababu most of them wako huko, ulikuwa umeolewa, maybe mkaachana na bwana, ukaona hii siwezani watoto na shida. Ukapata mtu akakwambia, hey, na siuende Saudi, ama kuna venye unaweza, unajua ukienda nje ya country utapata pesa. Hey, unaona hiyo ni good idea. Maybe mtu hajai travel. Like kama mimi mwenye aliniambia, hey, mtu anaendaga aje? Kama nimestuka sana. Hey, lazima kuwe na passport. Hey, passport inachukuliagwa aje? So akanielezea lazima kuwe na birth certificate yako. Ndio hiyo mimi nikapigia mamangu simu. Hey, birth yangu hata sina.
Wakati huo uko hapa Kenya bado ulikuwa unafanya kazi ya nyumba?
Hapana. So nikapigia mamangu simu akanielezea, hey, hata maybe uende kwenye ulizaliwa uende ukachukua. Mimi nikaenda nikachukua. Sasa passport niko nayo. Sasa kazi nayo. Unaenda unaambiwa mtu akitaka kazi ya nje unaenda kwa agent. Sasa hapo ndio sasa saa zingine shida inaanzia hapo. Umeenda kwa agent lakini huyu agent maybe sio mtu straight. Atakupeleka hivi, akwambia hivi, akwambia hivi, maybe hapo katikati kama wewe uone, hey, mimi sitawezana. Kwa sababu sasa ile sifa unasikianga huko na venye nimeanza kuona mateso hapa naona sitawezana. So kwanza unakufa moyo. But sasa tuseme sasa umeenda. Unajua umeacha watoto. Kama mlikuwa na bwana maybe mmekosana, so umeenda kivyako kama hauna bwana.
Na kidogo kabla uleta mambo ya wale ambao umeacha na majukumu ambayo umeacha, kuna kitu ambacho umekitaja, kwa sababu utaenda kwa huyu wakala unampata kwamba haweki mambo wazi haswa ni nini inamaanisha, nakwambia umlipe ama hakupi taswira kamili ama picha halisi ya yale ambayo unatarajia kuyapata huko.
Exactly. Nakuanga hivyo. So unaweza enda mahali haujai travel, so haujui anything. Lakini mtu amekwambia ukitaka kwenda lazima upitie kwa huyu agent. So wewe unaenda, wanakwambianga zile kazi wako nazo. Sasa wewe unakuuliza kama ni umesoma maybe, kama wewe tu umefika maybe form 4 ama class 8, hiyo ni kazi ya nyumba. So unaambiwa hiyo kazi ndio iko. Kuna wale watakwambia ati unafaa utoe hii kiwango ya pesa, sijui registration, kwa sababu ndio utafutiwe kazi. Unaona umekuja hapa hauna anything. Haya, ndio huyo wewe umeanza kukopa huko, at least umeona kuna unaweza enda kazi. So unaenda unakopa ile pesa, unaleta hapa, ndio process yako ya ianze.
Ianze.
Unaenda enda kidogo unaambiwa okay, kama umechuziwa kama msichana wa kazi, unaambiwa ulete pesa ya medical. So process yako bado inaendelea. Inafika mahali unaambiwa sasa pesa ya ticket na pesa sijui ya visa ni wewe unafaa kutoa. Sasa unajua kama hujui hizo mambo, sasa hiyo mambo yote inakuchanganyisha. Hey, mimi ndio nitajilipia ticket na unajua ticket sio 1000. Unajua ni pesa mingi. Sasa wengi wanapotelea hapo, maybe mtu anaona mimi sitawezana, acha ni. Lakini tuseme umeenda through, umeenda kule. Yaani msichana maybe ulikuwa na bwana ndio huyo umeenda huko. Sasa inabidi tu uvumilie, unasikia kama msichana huwezi toka pale kwa nyumba. So inabidi tu uvumilie. Kuna wengine tunasikia maybe unaweza enda nyumba upate baba wa hiyo nyumba maybe si mzuri. Si unajua tu wanaume venye maybe hawezi kuwa like ya kuongeleshaga, lakini wale agent ndio wanakuambianga wewe ukienda pale upate huyo baba wa hiyo nyumba maybe anataka kukuongeleza hivi, wewe ambia bibi yake.
Ni mtu mwenye asiye na msimamo,
Juu ukiambia bibi yake unajua obvious atajua.
haitaleta mvurugano pia kati yake na
Ndio hiyo sasa mtu anaambiangwa juu kama ni mara ya kwanza wewe ukiona anaanza kukuongelesha hivi na hivi, wewe ambia bibi, kwa sababu usipomwambia akijua, sasa hapo ndio unaona mtu itakuwa ni shida kubwa sana.
itakuwa ni shida. Haya, Mose, sasa nageuka kwako. Wamechukua muda, wametupa, kila mmoja ametupa kisa chake, ingawa pia watatueleza zaidi. Na wametaja swala la ufisadi miongoni mawakala, na pia kwenye hicho kikao ambacho kilifanyika Saudia kati ya waziri wa masuala ya nchi za kigeni wiki iliyopita Alfred Mutua pamoja na baadhi ya viongozi wakuu wa taifa la Saudi Arabia, ilibainika kwamba kabla ya hawa Wakenya hawajapitia masaibu kule Saudi Arabia, tatizo linaanzia hapa nchini, tatizo la ufisadi. Zungumzia hilo, ufisadi miongoni mwa mawakala wanaowapeleka Wakenya kufanya kazi kule Uarabuni.
Asante sana Madam Agnes. Nitasema ukweli, kuna ufisadi, lakini sio Si ufisadi baina ya mawakala. Ufisadi unaanza na serikali yenyewe. Sisi wakala ama maejenti, leseni ya kupata ya kufanya kazi ya wakala is the most expensive hapa Kenya. Tunalipa 500,000. Lakini 500,000
Kwa wewe kupata hiyo stakabadhi ya kuweza kuanza kufanya kazi.
hiyo ya NEA tunalipa 500,000. Actually tuseme karibu 700,000 ndio uanze kamili kwanza. Kuna NEA unalipa 500,000, unaenda Chemba unalipa ya 30,000, unaenda City Council license 35,000. Ukienda kwa kuna ile muungano ambao unatuchukua sisi kama mawakala unalipa 30,000. Alafu ikikuja upande wa renewal license kama imeisha alafu unataka kuirenew tena inachukua zaidi ya miezi 7 jameni.
Na hiyo leseni ambayo unasema kwamba kuweza kupata hizo hatua zote unazopitia unalipa takriban shilingi 700,000, ni ya muda wa miaka mingapi?
Ndio. Ni ya muda mwaka moja.
Kwa hivyo baada ya mwaka mmoja pia unalipa zingine 700,000.
Ndio. Na ukiangalia contract zenye huwa tunasaini na hawa ni muda wa miaka 2. Na baada hiyo ya leseni imeisha, kuchukua ingine inachukua karibu tena mwaka mzima sababu ya ufisadi. Ufisadi hauko kwenye mawakala, lakini uko kwenye serikali yenyewe. Kwa mfano, kuna vitengo mbalimbali ambao zinahusika ndio upate leseni. Kuna National Employment Authority, kuna CID, kuna NSIS, kuna yani ni mbali, lakini ukiangalia ni nini hiyo inachukua miezi 7. Sababu mimi nitaongelea sababu niko na kampuni hizi kwa nchi 6. Nchi 6 hizi nafanya kazi moja ya recruitment kama wakala. Lakini yale ambayo tunapitia hapa Kenya sio yenye tunapitia nje. Kiongozi actually Mr. Alfred alienda kule na mawazo tofauti. Nadhani hata alikuwa anafikiria akirudi tu kazi atazifunga, lakini alipata ukweli mambo ni tofauti na vile alitoka hapa.
Na huenda ni nini ambacho alikipata kule ambacho ni tofauti na jinsi mambo yalivyo?
Okay, mambo vile wanavyosema hapa kwamba wanateswa, lakini 90% ya wale wanateswa wao wenyewe wanajitakia. Ni ukweli, Saudi iko kama nchi zingine, iko kama Kenya tu. Kuna wale unaweza pata boma ya watu wazuri na wale wabaya.
Haya, tishikilia hapo. Naomba tuchukue pumziko fupi, lakini baada ya muda usio kwa mrefu tutarejea na utaendelea. Mtazamaji, kufikia hapo tunachukua pumziko fupi, baada ya muda usio kwa mrefu tutarejea na kuendelea na mjadala wetu kwenye awamu ya pili.